Siku chache baada ya bunge la Kenya kuidhinisha sheria ya kanuni za kudumu bungeni, sheria itakayowezesha wabunge wa bunge la kitaifa kutumia lugha ya Kiswahili kuwasilisha na kuchangia mijadala bungeni, viongozi mbalimbali wamezidi kupongeza hatua hiyo ya bunge la Kenya kwa kuikuza lugha ya Kiswahili na kueneza nje ya mipaka ya Tanzania. Wa hivi punde ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Kenya, Daktari John Steven Simbachawene, anayesema hatua hiyo itafanikisha uwepo wa Afrika Mashariki yenye nguvu zaidi na umoja zaidi.
Tumeona kwamba Kiswahili kinatakiwa kuboreshwa zaidi kama ambavyo kinazungumzwa kama lugha ya taifa nchini Tanzania na kinatumika katika kufundishia katika mashule, kinatumika kwenye makazi, kinatumika kwenye taasisi kama za bunge, na hivi karibuni kwa upande wa Kenya, Rais Uhuru Kenyatta ametoa katika hotuba yake kwamba Kiswahili kitakuwa kinazungumzwa kila siku ya Alhamisi katika majadiliano ya bunge la Kenya. Kwa hiyo kwa msingi huo tunaweza kusema kwamba nchi za East Africa, kwa maana ya Afrika Mashariki, zinaweza kupata kuwa na fursa zaidi sasa ya kuweza kukiboresha zaidi Kiswahili kiweze kuzungumzwa na watu wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kuzungumzwa na watu wote wa East Afrika Mashariki kinaweza kikatuunganisha tukawa na East Africa ambayo ina nguvu zaidi, ina umoja zaidi.
Akiongeza msisitizo kwenye kauli hiyo, mhasisi wa wakfu wa PLO Profesa PLO Lumumba ameipa pongezi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wake Daktari John Joseph Pombe Magufuli, akisema kando na kukipa Kiswahili kipaumbele, kuna mengi ya kuigwa kutokana na uongozi wake.
Magufuli anasafiri, akisafiri nchi za nje anasafiri kwa sababu fulani. Kwa kuwa kazi ukichaguliwa kama rais ni kutekeleza majukumu yako ndani nyumbani. Hili ni jambo ambalo linastahili kuangaziwa. Vile vile wananchi wa Afrika Mashariki ameipa kipaumbele lugha ya Kiswahili. Sote tumekubaliana ya kwamba katika Afrika Mashariki Kiswahili lazima ipewe kipaumbele ili wananchi wa Afrika wawe na ushirikiano. Wananchi wa Afrika na viongozi wa Afrika hawana budi kuhakikisha kwamba Kiswahili kimepewa hadhi yake.
Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.